Tunaweza kusema wanaweza kuwa na usubira kesi zikaisha, then wakapata bahati kwenye dirisha dogo.
Kwa hiyo wakati wote watakuwa wako nje, lakini kuna swala moja ambalo mpaka dakika hii halijapata ufumbuzi, pengine tu tukapata taarifa kutoka kwako. Vipi kuhusiana na swala zima la Aishi Manula, pengine limekaje mpaka dakika hii? Maanake nilisikia taarifa kwamba mlikuwa na nafasi ya kuweza kukaa na kuona mnasuluhisha namna gani mchezaji endelee kucheza.
Kwa upande wetu sisi, unajua Manula na management yake, sio?
Ndio.
Kwa upande wetu sisi tumejitahidi kuwakumbusha wenzetu wa vilabu namna ya matumizi ya kanuni.
Naam, hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo tunaenda kuzungumza na Musa Kisoki, mwenyekiti wa wachezaji nchini Tanzania, ambaye akaenda kuzungumzia kuhusiana na swala la Manula pamoja na wachezaji wengine ambao hawajapata timu kutokana na vile ambavyo vimeweza kuibuka katika klabu mbalimbali. Sasa naungana moja kwa moja na Musa Kisoki. Vipi kuhusiana na dirisha limeshafikia mwishoni? Vipi, ni wachezaji gani ambao wamekosa kuingia katika kwa maana kwenda kucheza ligi kuu kutokana na vikwazo ndani ya klabu zao?
Hakuna kinachoendelea kwa maana kuna wachezaji ambao tayari nadhani watakuwa wamekosa kupata timu kwa sababu hatima zao hazijajulikana kwenye kamati huko. Kuna wengine hawajapata release na timu zao pamoja na kuachwa. Kwa hiyo kuna tatizo, na kama dirisha unajua linafungwa leo saa 6 usiku. Kwa hiyo kuna tatizo hilo. Kuna wachezaji ambao na hakika wapo hawawezi kupata timu kwa hili dirisha kubwa kwa kuwa linafungwa leo.
Na ni wachezaji gani hao ambao watakosekana kwenye ligi kuu Tanzania bara na sababu ni nini?
Unajua kumtaja mtu sinakuwa si nani, lakini kuna idadi zaidi, nadhani zaidi ya wachezaji 10 wanaweza wakakosa kutoka vilabu mbalimbali.
Tulisikia malalamiko ya baadhi ya wachezaji kutoka Tabora United ambao wanaonekana walikuwa wanataka haki zao, nao ni miongoni mwao au kuna wengine tena?
Sababu nadhani hao ni miongoni mwao pamoja wajaja kwetu, ila tu nasikia wanataka kuja kwetu kwa kuwa wameachwa, wajui hatima yao, kama hivi dirisha linafungwa, pia wajui mustakabali wa stahiki zao. Kwa hiyo tunaweza kusema wanaweza kuwa na usubira kesi zikaisha, then wakapata bahati kwenye dirisha dogo.
Kwa hiyo wakati wote watakuwa wako nje, lakini kuna swala moja ambalo mpaka dakika hii halijapata ufumbuzi, pengine tu tukapata taarifa kutoka kwako, mwenyekiti wa vilabu nchini Tanzania, Kisoki, kuhusiana na Aishi Manula naye imekuwaje?
Mimi ni mwenyekiti wa chama cha wachezaji.
Ndiyo, mwenyekiti wa chama cha wachezaji nchini Tanzania.
Ndio.
Vipi kuhusiana na swala zima la Aishi Manula, pengine limekaje mpaka dakika hii? Maanake nilisikia taarifa kwamba mlikuwa na nafasi ya kuweza kukaa na kuona mnasuluhisha namna gani mchezaji endelee kucheza.
Kwa upande wetu sisi, unajua Manula na management yake, sio?
Ndio.
Kwa upande wetu sisi tumejitahidi kuwakumbusha wenzetu wa vilabu namna ya matumizi ya kanuni, kanuni zinavyotakiwa zitumike. Na ukiangalia mchezaji kama Manula aliomba aondoke kwa mkopo, na kwa mujibu wa kanuni ni haki yake ya msingi. Sasa kwa upande wa klabu unaonekana kama ulikuwa hawahitaji kumpa nafasi hiyo, na sisi tungependa kuwashauri kama ama waamue kumvunjia mkataba au waamue kumpeleka kwa mkopo ili mchezaji aendeleze kipaji chake. Ndio hicho tulichoweza kufika na kuwashauri wenzetu. Sasa mambo mengine, kwa kuwa Manula na management yake, basi kupeleka kesi shirikisho au kufanya nini ilikuwa ni jukumu lao wao kubwa. Sisi tuliingia kwa mujibu wa katiba yetu na kwa mujibu wa katiba na kanuni za TFF. Kama unavyojua wachezaji wote sasa hivi ni wanachama wa chama cha wachezaji.
Naam, na katiba yenu inawapa nguvu kiasi gani kudhibiti hasa matukio ya ukandamizwaji au kukomoa baadhi ya wachezaji wasiweze kucheza? Kama swala la Manula ni liko wazi kabisa, ni kwamba nafasi ya Manula ndani ya Simba ni ndogo na Simba hawataki kumtoa na hawakumtangaza kama ni miongoni mwa wachezaji ambao watacheza katika timu ya Simba.
Kwa upande wewe kama mwenyekiti wa chama cha wachezaji unalionaje hili na pengine katiba yenu inasemaje?
Katiba yetu sisi bwana ni tuna haki. Kazi kubwa ambayo tunayo kikatiba ni kulinda na kutetea maslahi ya mchezaji. Tunaposema kulinda na kutetea maslahi ya mchezaji, ikiwemo matatizo kama haya, ikiwemo upatikanaji wa stahiki zao kwa maana ya pesa na nini, ucheleweshaji wa mishahara yao, utetezi kwa wachezaji. Umeona, ndio maana tunasema hawa wenzetu wajaribu kukumbuka kufanya utawala wa kanuni, sheria na taratibu zilizowekwa kwenye soka, kwa sababu mchezaji ana haki kwenye klabu, ana haki mahali popote, kwa kuwa ni mfanyakazi aliyoingia mkataba.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna sehemu ambapo nyie hamfiki kuwa na mamlaka ya baadhi ya maeneo ambayo pengine mngepewa mamlaka hayo mngekuwa na mandate kikatiba na kisheria.
Mandate yetu hata ukienda kwenye kanuni za shirikisho, chama cha wachezaji kimetajwa na kimetamka kabisa kama kitaingilia kwenye utatuzi wa migogoro ya kimkataba ya wanachama wao. Na ukumbuke kama sasa hivi kwa mujibu wa kanuni namba 69 ya kanuni za shirikisho zinazoendesha ligi, wachezaji wote wanaocheza ligi zinazosimamiwa na shirikisho ni wanachama wa moja kwa moja wa chama cha wachezaji. Kwa hiyo tuna haki, tuna uwezo wa kuingilia popote. Sasa kwa bahati nzuri wachezaji wengi na wengine wanakuweko kwenye management zao. Kwa hiyo unakuta management tayari ishapeleka, na sisi kwenye kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji tayari tuna mjumbe mule wa kutoka kwenye chama cha wachezaji ambaye ni katibu mkuu. Kwa hiyo tunafuatilia swala la mchezaji kila mahali alipo.
Sasa wakati huo Kisoki, mkizungumza kuhusiana na kuwatafutia haki ya mshahara, haki ya sign fee na mambo mengine, lakini haki ya mchezaji kupata nafasi ya kucheza, na pengine hilo mmelichukuaje? Maanake hilo pia ni jambo kubwa kulinda kipaji cha mchezaji.
Sasa unajua swala hili la huyu bwana liliibuka takriban wiki moja kabla ya dirisha hili kufungwa. Wiki moja kabla ya dirisha kufungwa, manake utoi nafasi ya haraka kukutana na kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji, kwa sababu wale nao wanakutana kwa mujibu wa taratibu zao. Kwa hiyo kama swala hili naamini lingekuwa limekuja mwezi mmoja kabla, nadhani sasa hivi angekuwa tayari ameshapelekwa timu anayoitaka yeye. Hiyo ni kwa mujibu wa kanuni zilizopo, na kanuni za FIFA zinaweza zikatumika kumtoa klabu mahali pa timu moja kwenda timu nyingine.
Kwa hiyo
Ni haki yake ya msingi, ni haki yake ya msingi kuomba kupelekwa kwa mkopo.
namna ambavyo inafanyika sasa hivi maana yake ni kwamba inatakiwa kufanyiwa amendment kwenye kanuni na kwenye sheria ambazo zipo sasa hivi, kwa sababu
Hapana, hahitaji amendments yoyote kwenye kanuni na sheria. Sheria hizi ziko wazi, kanuni ziko wazi. Unajua, nimekwambia mwanzo kama swala hili limechelewa kujulikana.
ndio
Nadhani takriban limejulikana kama wiki moja na nusu iliyopita. Sasa wiki moja na nusu mimi naweza kupeleka malalamiko yangu shirikisho, lakini kamati ikawa na muda wake wao wa kufanya mikutano yao. Kwa hiyo tumechelewa, yani imechelewa hiyo. Ingekuwa imewahi ishu ya huyu bwana mapema, nadhani sasa hivi angekuwa tayari kishaenda timu anayohitajia kwenda kwa mkopo, kwa sababu kanuni ziko wazi zinazomruhusu mchezaji kwenda kwa mkopo.
pengine Kisoki, ndio
Sheria ziko wazi. FIFA wanaagiza kama mchezaji hapashwi kukaa nyumbani au kukaa klabu bila kucheza mpira, na ndio maana tukasema huyu aliomba kwa sababu alishaona tayari kwa mwenendo ulioko kwenye klabu yake hana tena nafasi ya kuchezea klabu, akaomba kuondoka kwa mkopo, lakini wamemchelewesha kumjibu, na zimekuja kutokea taarifa hizo muda mfupi kwa sasa hivi ambapo dirisha la usajili linaenda kufungwa.
pengine Kisoki,
Kwa hiyo huwezi kufanya kitu chochote, si sababu ya kuvunja kunani kubadili sheria wala nini.
wakati huo sasa tukitoa tukiangalia kwa hili ambayo imezungumza, pengine sasa ningetoka kwenye nguvu ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, pengine chama cha wachezaji wa mpira wa miguu Tanzania kingekuwa na majukumu ya kuchukua baadhi ya mambo kidharura Mfano hili la wachezaji kuto kupewa nafasi katika hatua ya mwisho, pengine mngeenda kuwauliza nini ambacho nia yenu mnataka kuifanya, pengine wangekuwa na
Hapana, mpira wa miguu na taratibu zake. Huwezi kusema mamlaka yote ipewe chama cha wachezaji. Kumbuka kila klabu nayo ina haki ya kusikilizwa, mchezaji ana haki ya kusikilizwa. Kwa hiyo uwepo wa kamati ni matakwa ya shirikisho la soka duniani, sio matakwa ya watu binafsi. Hayo ni matakwa ya shirikisho la soka duniani kuunda hizi kamati huru ambazo zitatoa maamuzi kuhusiana na tatizo husika.
Pengine Kisoki, kwa jinsi ambavyo ilivyo kwamba kungekuwepo pengine na namna ya kuweka faini kwa vilabu ambavyo vitakuwa vinawakandamiza wachezaji kwa namna ya kuwaacha katika dirisha dogo bila kusajiliwa, wakiweka vikwazo mbalimbali kwa namna ya kuwakomoa, pengine hali hii ingeondoka kama faini ingetengenezwa.
Faini ambazo wanapata wacheo nani hivyo vilabu ni ile kumlipa stahiki zake zote mpaka siku ya mwisho mkataba unavyoisha.
Naam, huyo ni Musa Kisoki, mwenyekiti wa chama cha wachezaji wa mpira miguu Tanzania, kwa maana wanaocheza ndani na pia wale ambao wanatoka nje ya Tanzania wanaocheza katika ligi ya Tanzania katika vilabu vyote. Huyo ni Musa Kisoki ambaye nimepata nafasi ya kuzungumza naye na ameeleza yale ambao wanasimamia. Lakini kwa upande wa Aishi Manula, hali imekuwa tete, maana yake ataenda kuitumikia Simba ukiwa umebakia msimu mmoja wa kuitumikia Simba, lakini Simba wao hawajaonyesha kama anaweza kumtumia katika michezo yao zaidi ya kama mazingira ya kumkomoa mchezaji huyo kuto kucheza, lakini wameshindwa kumtoa pia kwa mkopo ili akaendelee kutengeneza fitness na kwenye vilabu hivyo. Mimi naitwa Lugano Isaya, asante sana kwa kuwa nami wakati wote na asante sana kwa wale ambao wamesubscribe channel hii kwa maana Like Media, na mwisho siku unaendelea kuwa pamoja na sisi. Like na comment pia ni jambo zuri sana, endelea kuwa nami wakati wote. Chao.